Vanny Boy Rayvanny bado yuko kwenye kasumba nzito sana na familia ya Paula pamoja na Kajala. Oh yeah, Harmonize tunajua pia alikuwa ni baba katika familia hii. Of course Harmonize na Rayvanny sasa hivi ushikaji wao umekuwa mkubwa sana. Sasa mengi yaliyojificha yameanza kubainika kwamba watu wanadai Rayvanny pamoja na Harmonize wameungana ni design kama kutaka kuwapa vijembe na kuwaumiza hivi Paula pamoja na mama yake Kajala. Oh yeah, sasa mimi nikwambie wewe ambaye bado hujajiunga nasi hapa, tumia muda huu kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari hizi zinazoendelea kuvuma na kutrendi kila siku, na sisi hapa tutakuletea wewe kwa muda na wakati husika. Oh yeah. Sasa Harmonize pamoja na Rayvanny ukaribu wao kama unavyouona hivi, wameachia ngoma ile Sensema, lakini pia bado wanaonekana ushikaji wao umewiva kweli kweli. Sasa leo Kajala pamoja na mtoto wake Paula Mama Amara wameingia Insta Live na kuweza kufunguka vijembe ambavyo kiukweli vilikuwa vikiwalenga moja kwa moja Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa sababu wako karibu sasa hivi, inaonekana kwamba lengo lao ni kutaka kama kuwaumiza hivi Paula pamoja na mama yake Kajala na kuweza kuongelea mambo yao. Sasa vitu hivi hapa vimeweza kuonekana ni kama kwao vimepita. Paula pamoja na Kajala sasa hivi of course wanaishi maisha mazuri kwelikweli. Marioo anazingatia baba mkwe Marioo, narudia tena, amesimama kwenye nafasi yake, hataki mchezo. Marioo anasema ukitaka kugombana naye basi mguse Paula. Ukishamgusa tu Paula ndio utajua ubaya wake uko wapi, kwa sababu amemwamini na ana mtoto naye sasa hivi. Na kiukweli ukiangalia Paula, mahusiano yake na Marioo hayakukaa muda mrefu sana kama vile ambavyo na Rayvanny, lakini Paula amefanikiwa mapema zaidi kuweza kumpa mtoto Marioo kwa kuona kwamba huenda alikuwa amenyooka tofauti na vile ambavyo alikuwa akiishi na Rayvanny. Kama unajua vile wanawake huwa wanapima na kulook out na kucheck kwamba yupi atakuwa ni baba bora kwangu kwa kipindi hiki. Labda alihisi na kuona kwamba kwa kipindi kile hakuwa na uhakika zaidi na Rayvanny na ndio maana hakuweza kupata naye katoto, lakini alipokuwa na Marioo soon as possible, haikuchukua muda mrefu akaweza kupata huyu mtoto. So unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto kama hizi kila.